Ndugu zangu, watangazaji wenzangu ambao kila siku mimi huwa nalalama tuna unafiki, tuna unafiki kweli. Mavoco ambaye sasa hivi tunamzungumza, tunampa airtime, tunampa interviews. Kuna ngoma ngapi Mavoco ameachia hatukusapoti?
Bonge moja la point. Kabisa kabisa.
Ni sawa sawa tu na mlivyoanza kuizungumzia hip hop, kwa sababu Khaligraph Jones kaizungumza. Nje ya masuala ya kikikiki na mastanti, you guys ni kama mna snap tu, yani mnapiga nyimbo mnajisnap tu. Siongei kwa ubaya, lakini mnasubiri kutokee kitu mjini ndio mzungumze. Hata mabrother ambao wengi wengine walituinspire sisi tuliwakuta, na wao kwa bahati mbaya wametelezea humo sasa hivi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuibua vipaji imekuwa sio kazi ya media, ya electronics media, imekuwa ni kazi ya online digital media.
Nakuelewa. Ndio.
Watu wanatoka TikTok, wanatoka TikTok daily. Wanatoka sijui Instagram, wanafanya challenge. Sisi tumekuwa ni watu wa kupokea vitu kutoka mitandaoni.
Unashika ambacho kimeshakuwa tayari na sio kutoa tena kama ilivyokuwa hapo awali.
Kwa hiyo hata Mavoco kapewa interview kwa sababu tu imeenda ile instant yake. Mimi nakwambia hakuna sababu nyingine, kama ipo nipe. Inge, yani ile isingezungumzwa zungumzwa na watu, watu wasingezungumza. Yani hata si content kali ile. Lakini isingezungumzwa, watu pia wasingezungumza.
Kabisa, ndo ingefia tu huko kwa jukwaa.
Yani kwamba sasa hivi tuna watangazaji yani wanasubiri, wakiamka wanapita pita mitandaoni wanasikilizia yani. Ngoma ikiitika, fulani kaliamsha dude ndo content yake, anampigia simu na nini. Sio, unanielewa?
Noma sana, lakini hawezi kumchomoa.
Ah, hiyo hataki tena hiyo.
Mbaya sana.
Show inabidi iwe mastori yote ya town, unajua? Show siku hizi sio tena ziibue story. Show ni za mastori yote ya town yani. Unawasikiliza watu kwa mastori yote ya mjini Oya, sikiliza nikwambie.
yaliyovuma huko.
Nisikilize kuanzia saa fulani mpaka mastori yote ya mjini.
Unayapata hapa.
Kwa hiyo ndio maana mimi siku hizi sisikilizi sana vipindi vya wenzangu. Sio kama na disrespect. Ni maisha ambayo watu wengi wamechagua na sina haja ya kusikiliza.
Ndio.
Kwa sababu mimi nishazungumza labda Mavoco, wao wanakuja wanarudia.
Nakuelewa.
So kile kipindi Bandago tunaanza tunaingia ingia mainstream, kila mtu anakuwa na vitu vyake yani, unajua kila mtu anakuja na story zake, ukizisikiliza show unachangamka. Sasa hivi story moja inaweza kuzungumzwa na watu sita.
Ndio. Tena zaidi.
Afu asikilize mwanangu, hayo ndio mambo mengi. Kila mtu ana engo yake. Aliwahi kuniambia dada yangu mmoja, nilimkataza, unajua kila mtu story ni zile zile, lakini kila mtu ana engo yake.
Mchele moja mapishi mbalimbali.
Anaweza mtu akatoa biriani nini, sawa. Lakini ni unafiki. Kwa sababu wewe Mavoco bado anahitaji support yetu.
Sana, sana. Sana.
Wale kina Nikki Mbishi tulikuwa tunawazungumza siku zile, they need our support.
Ni kweli.
Mex Cortez anahitaji support yetu. Dizasta Vina anahitaji support yetu.
Ndio.
Lunya anahitaji support yetu.
Ndio. Kwa kifupi, kila msanii anahitaji support.
Everybody.